Tunamshukuru Mungu sana sana kwa siku ya leo tena kuwepo nyumbani kwa Bwana. Leo tunaenda kuangalia somo la kiburi. Kiburi. Kiburi ni kule kutenda kinyume na maelekezo. Kiburi ni kupingana na yale umeagizwa kuyafanya. Kiburi ni kupuuza. Unaelekezwa, unapuuza. Kiburi ni kutotenda kabisa yale unatakiwa kutenda, na madhara yake ni makubwa sana. Kiburi huleta aibu. Kiburi huleta maangamizo. Kiburi kinaua. Watu wamekufa kwa sababu ya kiburi. Watu wameshindwa kufikia malengo kwa sababu ya kiburi. Watu wamepoteza waume kwa sababu ya kiburi. Poteza kazi kwa sababu ya kiburi. Watu walishindwa kufika nchi ya ahadi kwa sababu ya kiburi. Walitanga tanga Wanaisraeli jangwani kwa sababu ya kiburi. Tuone vile ambavyo kiburi ni cha kukiogopa. Kiburi inaonekana ni dhambi iliyoenea kuliko dhambi nyingine yoyote. Ziko dhambi nyingi unazifahamu, na unaweza ukaona kwamba ziko dhambi unazoona zimeenea, lakini kiburi ndiyo dhambi iliyoenea kuliko zingine zote. Kiburi ni chombo ambacho shetani alifanikiwa sana kukitumia katika kumjaribu mwanadamu, katika kumwasi Mungu, kumpelekea mwanadamu kumwasi Mungu. Na uasi ulipoingia ndipo na kiburi kikamvaa mwanadamu. Kiburi ni mojawapo ya mabaya 13 yanayotoka katika moyo wa mwanadamu. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna mabaya 13. Ndio maana namba 13 inabeba mabaya. Bwana asifiwe kanisa. Sisi tuliokoka hatupasa tuelewe kwamba kama tunapaswa kuchukia uovu, ndivyo tunapasa kuchukia kiburi. Kiburi sio sehemu yetu. Kiburi kina uwezo wa kuzuia kuingia mbinguni. Bwana asifiwe kanisa. Kiburi ni alama kubwa ya tabia ya mwanadamu aliyeanguka. Umeanguka, tutajuaje? Ni vile ambavyo tabia ya kiburi imekutawala. Huji kwenye ibada siku za Jumatano ni kiburi. Huji kwenye ibada siku za Ijumaa, siku ya maombi, ni kiburi. Sasa wale wote wanaotenda kiburi ni machukizo mbele za Mungu, na Mungu anasema hakika watapata adhabu. Kwa hiyo kila unapofanya kiburi mbele yake ujue adhabu ya Mungu inakuja juu yako. Bwana asifiwe kanisa. Na ndio maana ni vyema kabisa kuona kwamba tunamwomba Mungu anatuombea mioyo ambayo inaondokana na kiburi, inajazwa unyenyekevu. Maana Mungu anawapinga wenye kiburi, anawapa neema wanyenyekevu. Kiburi msababisha mtu kumwasi Mungu. Kiburi mfanyia mtu kuwa na moyo mgumu, kama Farao alivyokuwa na moyo mgumu hata mapigo yote 10. Bwana asifiwe kanisa.